Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa.
Tu kwenye kiti chako, hata kama sio kwa sauti, sema katika moyo wako sala ya utakaso. Mwambie Bwana, nimeingia katika hema lako, wewe ni mtakatifu, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase kwa damu yako, ili upate kibali cha kumkaribia, ili upate kibali ya kwamba unaweza kuinuliwa na kuhani mbele za Bwana. Ndilo jambo la kwanza Mungu alimwambia Musa, mwambie Haruni kuhani na watoto wake lazima wawe safi mbele zangu. Biblia inasema hatutakaswi kwa maji ya Dawasco. Leo hatuweki birika tukaenda kuchota maji kwenye bahari ya Hindi. Hatuweki beseni tukachota maji kwenye bomba lile la maji, alafu kuhani akanawa ama waumini wakanawa ndio waingie katika hekalu la Mungu. Amina. Tunatakaswa na damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu. Wapo watu ambao wameishika Torati, sehemu ya neno wanaloliamini ni Torati. Hata leo wanatakasa hawa, kabla ya kuingia katika madhabahu zao wanatakasa miguu, wanatakasa mikono, wanatakasa mwili. Sisi hatufanyi hivyo kama Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachotutakasa ni damu ya mwanakondoo. Dhambi haziwezi kuondoka kwa kunawa. Ingekuwa hivyo, hakuna mwanamke ambaye angeenda jehanamu. Maana wanawake ninaamini wanaoga mara nyingi kuliko wanaume, na tena kwa sabuni nzuri zenye marashi marashi. Lakini sio maji yanayoleta utakaso. Utakaso wa leo ni utakaso wa roho yako, wa moyo wako. Maana Mungu ni roho, alikuumba wewe, na mwanadamu ni roho. Kama tunatakasa miili yetu ama tunasafisha miili yetu kwa nje, ni kwa sababu hakitakiwi kitu chochote katika mwili wetu ambacho hakikutoka kwa Bwana. Hicho tunakiondoa, lakini hautaondoa ngozi yako jinsi ilivyo. Amen. Ama hautaongeza kitu chochote kwenye ngozi yako. Kwa hivi kifungu hiki kinaongelea utakaso. Nenda mbele za Bwana kila wakati unapoikaribia madhabahu ya Mungu, na hata sio tu hekalu hili, ikiwa ni nyumbani, kabla haujaanza ibada, kabla haujaanza maombi, basi mwambie Bwana, mimi ni mwanadamu, roho yangu uliyoiumba imekaa katika nyumba hii, mwili. Mwili huu ni wa udongo, mwili huu ni wa dunia, mwili huu unavutwa na dunia, mwili huu unatamani. Mimi ni roho, nitakasa mawazo yangu, kunena kwangu na matendo yangu. Haleluya. Kwa hivi mstari wa 17 hata 21 unaongelea utakaso. Nami naomba niende kwenye kifungu cha mwisho ambacho ni mstari wa 23 hata wa 33. Lakini ninaomba nisome na wewe mistari hii mitano tu, itawakilisha mistari mingine. Mstari ule wa 22 hata wa 33 ni kifungu kimoja. Biblia inasema mstari wa 25, nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusa vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Tena kila kivigusacho chombo kile ama vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Fungu hili la Biblia mstari wa 22 hata wa 35 pia unahusu utakaso, lakini utakaso huu ni wa kila kitu kilicho katika hema la kukutania, kila kitu kilicho katika hekalu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kilicho katika hekalu kinapaswa kutakaswa. Mungu alimwambia Musa atengeneze mafuta. Haya ni tofauti na yale mafuta ya kuwekwa wakfu. Wala mafuta haya sio uvumba. Yalikuwepo mafuta ya kuwekwa wakfu kwa kuhani, ulikuwepo uvumba. Haya ni mafuta mengine, ni mafuta yanayotakasa kila kitu kilichokuwa ndani ya hema la kukutania. Biblia inasema mafuta haya yalitengenezwa kwa mafuta ya mizeituni na viungo vinavyonukia kama Biblia inavyovitaja. Na kazi yake, neno la Mungu linasema ukuta ulipakwa, ukuta ulipakwa, viti vilipakwa, sakafu ilipakwa, kila kitu ndani ya hema kilipakwa mafuta haya, kilitakaswa, kilisafishwa. Haleluya! Utakaso huu unatufundisha ya kwamba mimi na wewe tunaoingia ndani ya hekalu la Bwana lazima tuwe watakatifu. Maana mstari wa 29 unasema kila kitu kinachogusa vitu hivi ama vyombo hivi kiwe kitakatifu. Kwa hivyo usipande katika madhabahu hii ukakimbilia microphone kama hii na wewe sio mtakatifu, unapunguza nguvu ya Mungu. Usipande fika na ukaweka sawa microphone, unaanza
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia.
Biblia inakataa. Hebu fikiria, ukuta unafanyaje? Unapakwa mafuta ukuta. Unapoingia katika madhabahu ya Bwana, kama nilivyosema, mwambie Bwana, nisafishe, nitakase. Utamwona Mungu. Amina. Utamwona Mungu, utamwona Bwana. Wewe mtakatifu na madhabahu ya Mungu matakatifu. Kuzimu kuchafua madhabahu ya Mungu. Mara kadhaa watumishi wa kuzimu hutumwa makanisani kwenye madhabahu kuleta vitu vichafu, wakavipanda kwenye madhabahu. Na usipokuwa na macho ya kiroho hautaviona hivyo vitu ama hautaving'oa hivyo vitu. Kusudi lake ni nguvu ya Mungu isiwepo katika madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana awabariki sana. Mistari iliyosalia kuna mstari wa 34 mpaka wa 38 nilikwisha ongea. Unaongelea namna ya kutengeneza nini? Uvumba. Soma ni namna ya kutengeneza uvumba, na tulikwisha ona kuhusu uvumba.
Kama kuna swali, karibu. Tunaelekea mwisho wa mafundisho yetu siku ya leo na ibada yetu. Karibu kama kuna swali.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa.